Kwenye Zilizobamba hii leo tumeweza kumtembelea mkurugenzi wa CRDB Benki ambapo atatueleza mengi kuhusiana na mashindano ya FA. Kama ambavyo unajua mashindano ya CRDB Federation Cup ambayo tumekuwa tukionyesha kupitia Azam TV yamekuwa na mambo mengi sana na yameleta mwamko mkubwa sana mara baada ya CRDB kuona umuhimu wa mashindano haya na kuweza kupiga hodi na kuwekeza fedha zao. Sasa leo wacha tuzungumze na mkurugenzi, si mwingine ni Mr. Majid Nsekela. Habari za muda huu?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Hongera kwa kazi.
Asante na kwako pia, hongera na ujenzi wa taifa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Hivi kwa mtu ambaye anatamani kumjua Majid, anaweza kukuona unakaa hapo kwenye kiti na labda wewe unawaza tu mambo ya fedha tu, CRDB ni mtu wa fedha fedha. Kwenye michezo, kwa sababu tunazungumza michezo, wewe unapendelea mchezo gani?
Mimi ni mwanamichezo, yani automatic mwanamichezo na ni usione nimekaa hapa, lakini nilikuwa mchezaji mzuri sana katika maisha yangu.
Oh, wa mchezo gani?
Mimi mchezaji wa mpira wa miguu na ndio ambao nimeucheza katika utoto, nimeucheza katika kima cha kati pale mpaka tulipokuwa na majukumu mengine, lakini ni mchezo ambao naupenda sana na naufuatilia sana. Pamoja na hayo, ni mpenzi wa michezo mingine ambayo hiyo michezo hiyo pamoja ni kuiangalia, kuishabikia, lakini kuendelea kutoa support ambayo ita mazingira chanya ya kuwezesha sekta ya michezo kukua zaidi.
Kurudisha kwenye jamii.
Kabisa kabisa.
Hongereni sana kama CRDB.
Asante sana, nashukuru sana.
Mkurugenzi, mtu anaweza kujiuliza kwamba yalikuwepo mashindano mengi sana ya michezo mbalimbali, lakini kwa nini mkaamua FA?
Benki ya CRDB ni benki ambayo sera ya michezo ni moja ya sera zetu katika kazi zetu za kila siku, lakini sisi tumekuwa ni wadau wa kusapoti michezo kwa muda mrefu. Ukiachana mchezo wa mpira, mchezo wa basket umekuwa ukituona. Sasa kuna mashindano mengi sana, lakini mashindano ambayo tuna support kwa sasa ambayo ni CRDB Federation Cup.
Naam.
Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru TFF kukubali CRDB kwa mdau wa mashindano hayo. Sisi tumeangalia kwa upana wake, kuangalia timu zinazoshiriki na hatua zinazopitia. Ni mashindano ambayo yanashirikisha timu zote ndogo na kubwa, lakini mashindano ambayo yanainua vipaji kwa sana, na hasa vipaji visivyoonekana. Sasa sisi kama benki ya CRDB tukawa ni mashindano mahususi ambayo uwepo wetu na ushiriki wetu unaendana na sera nzima ambayo CRDB ni moja ya sera yetu ya kukuza vipaji. Kwa tukaona ni vizuri tushiriki mashindano haya, kwanza kuhakikisha tunainua vipaji vya wachezaji ambao hawajulikani, lakini pili tunashiriki kama taasisi ya fedha, sio tu michezo, kutoa elimu iliyo sahihi kwa wachezaji, na tatu kuwezesha sekta ya michezo kukua ili mashindano hayo yawe na hamasa, yawe makubwa na washindani waweze kuona tija ya kushiriki mashindano hayo.
Hapo hapo umezungumzia kutoa elimu kwa wachezaji. Ni kwa kiwango gani mnawapa moja kati ya elimu kwamba wanapo sasa hivi wanacheza mpira wanafaidika na fedha za CRDB ili baadaye wanapostaafu sasa wanakwenda kunufaika na soka kwa kile walichonufaika nacho kutoka CRDB, kwa maana hizi fedha wanapozipata wazitunze vizuri kwa ajili ya fainali ya uzeeni.
Uzuri wa mashindano haya, ukiangalia timu nyingi zinazoshiriki ziko mikoani, wilayani ambako benki yetu ipo, na tumehakikisha kwamba timu zinazoshiriki zishirikiane kwa karibu sana na matawi yetu. Kwanza kuwapa elimu ya fedha, maana wengi hata kidogo walichonacho hawajui kuwekeza. La kwanza. La pili, wakati wanashiriki sisi kama wadau, kuwaonyesha fursa zilizopo ndani ya CRDB. Na tatu, nini umuhimu wa kuwekeza kupitia benki, ili wanapofika huko juu na vipaji vikikua, basi wajitahidi kuwa wanawekeza, wanasave. Maana michezo kama unafahamu, mchezo ni ajira, ni biashara, lakini mchezo ni fursa. Kucheza kwao tu kunawapa nafasi ya kukutana na wenzao tofauti, ambako mawazo yao yanazidi kuwa mapana. Sasa mawazo yakiwa mapana, benki kama CRDB ndio tunapoingia kuwapa elimu ya fedha ya uwekezaji, na hasa bidhaa ambazo tunazitoa.
mbalimbali.
Michuano mnaionaje kwa hivi sasa tangu mmeingia, lakini na huko ambako tunaelekea imefana, mmetimiza lengo?
Kwa kweli niseme tu, kama unafahamu, sisi tuliingia kwa mashindano mwaka jana yakiwa yamefika hatua karibu ya mtoano, lakini yalikuwa na hamasa kubwa sana, kubwa sana. Na nasema ni hamasa kwa sababu zinashiriki timu kubwa na timu ndogo, na timu kubwa zinapokutana na timu ndogo, wachezaji wale vijana wanataka kuonyesha kwamba pamoja kwamba hajafika kwenye daraja la juu, si wazuri. Yamefana katika njia mbalimbali. Ya kwanza, fainali ziliingia timu kubwa mbili ambayo ilikuwa ni Yanga Sports Club na Azam, na ilifanyika Zanzibar. Kwanza tuliongeza utalii Zanzibar, la kwanza, lakini la pili ilikuwa ni burudani kwa wachezaji na kwa watazamaji na wapenzi. Lakini tatu, tumeona vijana wengi wakisajiliwa kwenye timu kubwa kutokana na mashindano haya. Lakini lingine la nzuri zaidi, na niwapongeze Azam kwa sababu Azam mlipoanza kuyaonyesha kwa kasi, kila mtu alikuwa anawahi nyumbani kuangalia kipindi cha mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani kwetu, ni kwamba malengo yametimia sana.
Tutegemee mtaongeza dau kadiri mashindano yanapozidi kwenda
Mpaka sasa tumeongeza, maana dau ukiangalia mwaka jana tuliingia kwa katikati hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya karibu ya mwisho. Tulitumia kama milioni 250. Lakini tumeingia kwenye mkataba wa miaka mitatu ambao ni wa thamani ya bilioni 3. Na mashindano yanavyozidi kuongezeka inabidi yaendelee kuimarishwa, lakini kuongeza ubora. Na ubora unavyozidi kuongezeka ndivyo tutakavyozidi kuongeza thamani. Unaona kombe letu hili. Ukiangalia kwenye mashindano ni kombe zuri sana. Lakini tungependa haya mashindano yafike kwenye viwango tunavyoona kwenye nchi za nje
kwa wenzetu.
kwa wenzetu. Na mwisho ionekane ni moja ya kombe kubwa Tanzania ambalo linaingizia pato kubwa TFF, kwa sababu na imani kwamba timu zinazoshiriki zitaongeza wapenzi na wanachama ambao wataanza kuziongezea ile nasema kuchangia, lakini zitapata mapato. Kutokana na hilo, tuna imani mashindano yataanza kuwa makubwa. Na bahati nzuri ni pongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia sasa hivi viwanja vya michezo vinajengwa sehemu nyingi nchini. Dodoma, tumeona Arusha, Zanzibar, Dar es Salaam vinaimarishwa, Mwanza vitajengwa. Nini manake? Manake mashindano haya yataanza kuwa makubwa zaidi, kwa sababu wapenzi wanapenda kuingia kuyaona. Viwanja bado ni vidogo. Kwa kuongezeka ukubwa wa viwanja na wapenzi wataongezeka. Kwa hiyo obvious, kadri tunavyoendelea tutaendelea kukuza uwekezaji wetu na tutaongeza zaidi uwekezaji wetu katika michezo hii.
Wakati mnaendelea kuongeza fedha, mnategemea kurudisha, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweka sehemu yenye hasara. Kuna baadhi ya timu zimekuwa na tabia ya utovu wa nidhamu ya kutovaa jezi za mdhamini, kuonyesha kwa sababu ndio CRDB, lazima uwe na CRDB. Safari hii mmejipangaje kudhibiti watu hawa?
Sisi hatutumii lugha ya kudhibiti, tunatumia lugha ya kuelimisha, kwa sababu unajua unapomdhamini mtu
Ndio.
na akajua maana ya udhamini na akajua thamani ya kudhaminiwa kwa mara ya kwanza, lazima avae jezi, kwa sababu asipoivaa atakuwa anajipelekea kupunguzia udhamini baadaye.
Sawa kabisa.
Kwa tuna imani mwaka huu tumejipanga kabisa kuanza kuelimisha timu zote zinazoshiriki, kuweka semina shirikishi, lakini vile kuongea na viongozi wanaohusika ili wahakikishe wanaheshimu taratibu.
Za mdhamini.
Na nina imani hata TFF imelisimamia vizuri sana, imelisimamia vizuri sana, na nadhani hata viongozi wa timu hizo zitakazoshiriki zote wataheshimu sana nidhamu. Na niseme tu, kila mafanikio hayawezi kuja bila kwa nidhamu, hayawezi kuja bila nidhamu.
Bila nidhamu popote pale. Yeah.
Kwa natarajia kwamba, ni matarajio yangu kwamba kila timu husika, viongozi wake, wachezaji wataheshimu Taratibu zilizowekwa ili tuendane na maslahi mapana ya kudhamini.
Kwenye hii CRDB Federation Cup, nini neno lako hapa ambako tumefikia? Maana ndo tunakuja kwenye utamu wa mashindano sasa.
Kubwa zaidi ambalo naweza kusema ni kwamba kwanza tumeboresha mashindano haya. Ya pili, tumeandaa peji maalum ya kuwatangaza wachezaji ambako tutakuwa tunaweka michezo na matokeo mbalimbali, lakini tukielezea wachezaji wanaochipukia. Hiyo ni moja ambayo ni kubwa sana. Lakini tatu, kupitia kwenye foundation yetu, maana kuna CRDB Foundations ambayo ni mdau mkubwa wa kuelimisha vijana, tuna fursa ambazo tutawajengea zaidi. Lakini nne, ambayo ni nzuri zaidi kwa wachezaji, na neno langu kwa wachezaji, haya mashindano sasa yanaanza kuwa makubwa, lakini haya mashindano wachezaji wa chini wasiyaone tu kwamba wanachimbukia kuja kwenye timu kubwa, Yanga, Simba, Azam. Hapana, waangalie kwamba wanainua vipaji kwa ajili ya kuja kujiuza nje ya nchi. Na tumesema kwamba michezo ni biashara, lakini michezo ni afya. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Watanzania, tuongeze hamasa katika michezo hii, tuongeze hamasa katika mchezo huu na tuwape moyo. Naombe na niombe klabu kubwa sasa, kwa sababu klabu kubwa zitumike kuangalia vijana hawa ambao wanachipukia na kuwapa nafasi, ambao mwisho wa siku watakuwa ndio wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa ukubwa wa benki ya CRDB hapa nchini Tanzania, umesisitiza sana kwenye swala la vijana. Mnafikiria hapo baadaye kuwekeza kwenye kukuza soka la vijana? Maana ndo chimbuko letu, na hata nchi zilizoendelea walianzia kwenye grassroots
Uzuri kama nilivyosema, CRDB yenyewe kama benki tuna CRDB Cup Sport, eh? Ile tumeanzisha kombe maalum la wafanyakazi wa CRDB kushindana, kwa sababu benki yetu bahati nzuri 70% ya wafanyakazi ni Gen Z.
wa CRDB.
Kwa michezo kwanza tumeandaa hilo, lakini la pili tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tuna support michezo na mwisho wa siku kuinua timu za chini zaidi, na ndio maana tumeanza na hii CRDB Federation Cup na TFF.
Ndio.
Hii ni mwanzo wa malengo yetu ya mbele. Kwa hiyo nikuhakikishie tu siku za usoni utaona, sio kashangaa ona CRDB Bank team ambayo labda imeingia kwenye viunga vya ligi kuu. Ni hatua zetu mmoja hapa ambazo tunazifanya.
Shirikisho la soka Tanzania lina kategori nyingi sana ya michezo. Mbali na hii CRDB, mnafikiria kuangalia wanawake kwa maana ya timu hizi za taifa za wanawake ama ligi kuu ya soka ya wanawake ambao kusema kweli wamefanya vizuri na wameenda kuweka history nchini Tanzania kwenda kushiriki kombe la dunia katika soka, tukianza na wale chini ya umri wa miaka 17 kule nchini India.
Mimi labda kabla sijasema hilo, niwapongeze kwanza timu ya wanawake. Wametuheshimisha, wamefanya vizuri na wameuza nchi yetu. Lakini tumeona vipaji ambavyo wengine tulikuwa tuvijui kwamba timu ya wanawake ina wachezaji wazuri sana ambao wakikutana na timu za kiume kwa challenge kubwa sana. Kwa heshima hii ambayo sisi tunajivunia wote, nawapongeza sana. Lakini nimesema CRDB michezo ni moja ya ajenda kuu. Wakati tukiendelea kutoa udhamini kwa CRDB Federation Cup, bado tunaendelea kuangalia michezo mingine zaidi, na tunaendelea kuangalia upande wa pili na wanawake tutaliangalia, ni jambo ambalo tunalifanyia kazi. Lakini kwa sasa tumeelekeza nguvu zaidi kwenye CRDB Federation Cup, na nadhani huko mbele tutaangalia jinsi ya kukuza udhamini wetu katika maeneo mengine.
Katika soka letu umeniambia hapa kwanza wewe unatamani kwamba mtaingiza timu ya CRDB kwenye ligi kuu na tayari mna timu ya ligi kuu. Wewe nao unasakata kandanda au wewe unawaachia tu vijana wa Gen Z?
Nadhani ukifuatilia nyendo zangu utaona kuna wakati na posti nikiwa kwenye uwanja. Mimi ni mchezaji wa muda mrefu sana na nimecheza sana mkoa wa Kagera kule. Sasa hadi sasa nacheza katika kuhakikisha kwamba kwangu sasa hivi kucheza ni sehemu ya fun.
Ni sehemu ya mazoezi, sehemu ya kujenga afya, ni sehemu ya kufanya akili iendelee kuwa sharp. Lakini sitarajii kuwa kwenye ligi kuu, nitakuwepo kama mdhamini siku zote.
Kwenye hivi vilabu vyetu tumekuwa na wachezaji ambao wanatumika ikiwepo na hiyo michuano ya CRDB Federation Cup. Uwepo wa wachezaji, mkurugenzi, hao wa timu za wa kimataifa, unaona kuna chachu lolote ambao wanaileta kwenye soka letu?
Chachu kubwa sana, chachu kubwa sana. Najua viongozi wengine wasemagi timu zao, lakini mimi na support wananchi, nafahamika tu. Na wanaangalia wachezaji ambao wameletwa kutoka nje wanavyoingia. Unajua kuna kitu inaitwa embed, hiyo embed synergy international na local. Kuna viwango vinabadilika. Wachezaji wa kimataifa wakiingia hapa, kwanza wanaongeza hamasa, ambao kuna vijana ambao wanachipukia ambao wangependa kuwa kama wao. Lakini cha pili, una combine skill ya mchezo. Uwepo wao umeleta hamasa kubwa. Of course, kwa sababu kama hii CRDB Federation Cup inaanzia chini, vipaji vya chini vitakuwa vingi zaidi. Tukishakuwa na wachezaji wengi wenye vipaji vikubwa, of course namba ya wachezaji wa nje itapungua. Lakini ni muhimu kuwa nao kwa sababu wanaleta chachu, wanaleta ufundi mpya, na wanaongeza hamasa katika timu zetu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi timu ya Yanga, timu ya Simba, timu ya Azam na timu zingine hata ya Namungo zimeshiriki mashindano makubwa na kuleta challenge kubwa sana. Ni kutokana na kuwa na combination ya wachezaji wa ndani na wa nje wenye vipaji vya juu zaidi.
Hapo hapo kwenye uzoefu wako, unadhani inaleta athari yoyote kwenye timu ya taifa?
Hii mimi kwangu nasema ni philosophy tu. Ni falsafa ya watu ambao kuhisi hivyo. Haileti athari kwa timu ya taifa kama mazingira ya michezo ambayo ni football yameandaliwa. Wachezaji watakuwepo wengi sana. Itaweza kuwa na athari tu kama mazingira ya kukuza vipaji haitakuwepo. Lakini kinachofanyika saa hizi ni kukuza vipaji, kuinua vipaji vya chini ili vije juu. Timu ya taifa itakuwa wachezaji wengi sana, wachezaji 22 katika nchi yenye watu milioni 62, hatuwezi kukosa, ila inabidi tuandae. Na haya mashindano ambayo yanafanyika haya ndio inaandaa wachezaji hao. Kwa hiyo uwepo wao watu hao wachache hawezi kuathiri. Tunatakiwa kuwa na mipango endelevu, mipango mahususi na kuhakikisha kwamba tunakuwa na nia ya dhati ya kujenga vipaji vya wanamichezo kutoka nchini ili timu ya taifa iwe na wengi. Nadhani hilo ndio la msingi zaidi. Baada ya kuangalia mmoja kaingia, wawili wameingia, unasema tunakosa. Hapana. Je, umeandaa? Unao? Wapo wengi. Na tumeona katika hii CRDB Federation Cup huko mawilayani vipaji vya hali ya juu, ni kwa sababu havijaonekana.
Ndio sana.
Sasa mazingira haya yataongeza vipaji zaidi, na mwisho wa siku tutakuwa nao wa kutosha, hatakuwa na athari kubwa.
Tunayezungumza naye ni mkurugenzi wa CRDB ambao wao ndio wadhamini wakuu wa michuano ya CRDB Federation Cup ambayo umekuwa ukiangalia kupitia kwenye runinga yako, kupitia kwenye kisimbuzi chetu cha Azam TV. Mkurugenzi, tunaenda kwenye michuano hii ya AFCON, kwa uzoefu wako wa kimichezo na kama msakata kabumbu, tuna shida kidogo ya magoli kipa, na hii ni kutokana na kwamba makipa ambao wanapewa nafasi kwenye ligi kuu na kufanya vizuri wengi ni wa kigeni. Kwa upande wako unaambiwa bwana, imekuja hapa kikaratasi, chagua, unampendekeza golikipa wawili ambao watasimama pale kwenye timu yetu ya taifa kule tunapoelekea Morocco.
Unajua, nikipendekeza saa hizi inaweza kawa ni hao, alafu kukuta wale wengine wakasahaulika. Mimi niseme tu makipa tunao wazawa na wanafanya vizuri sana, wanadaka mpira vizuri sana, na umeona hata hizi timu kubwa hawa wageni wanapopata changamoto wanaingia wakwetu ambao ni wazuri sana, wazuri sana.
Kabisa,
Kwa mimi niseme tu AFCON tunakoelekea tuna muda, tuwaandae makipa wetu, tuwaandae makipa wetu.
makipa wetu,
Tutakapoandaa tutapata wazuri. Leo singo vizuri kutaja fulani kwa sababu wote wana sifa ya kuwa makipa wa timu ya taifa.
naam, wa timu ya taifa.
Lakini makocha wanajua zaidi. Tukiwaandaa hawa waliopo sasa, tutapata makipa wazuri ambao watatusimamia kwenye AFCON. Tuna muda wa kuandaa, sisi ni wenyeji shirikishi, lazima tupate timu bora ya kufanya vizuri kwenye AFCON inayokuja. Na kwa sababu tuko Tanzania, Kenya, Uganda, na sisi tunafahamika kama timu, kama nchi ambayo imeandaa mazingira vizuri, kama tuwe na timu nzuri. Kwa na imani yangu TFF, wadau wanaohusika kuandaa timu ya taifa na kuchagua, watachagua wachezaji walio imara na makipa bora ambao watasimamia timu zetu za taifa ili kuleta heshima kwa nchi yetu ya Tanzania. Na ni kitu kingine tu, unajua hamasa ya mchezo wa mpira, kama ukiangalia katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais unaweza kusema labda amekuwa kinara wa kwanza.
Hakika.
Amekuwa kinara akihamasisha kweli kweli kwenye peji yake, kwenye hadhara, kwenye kusupport, kununua goli. Yote ni kuwafanya wachezaji waone jitihada hizo. Na sio kwamba hawawezi, wanaweza. Kwa hiyo lazima wawe na nidhamu, wajitume kwenye mazoezi, wajiandae kwa tayari kukabiliana na timu zinazokuja hapa nchini.
Mara baada ya Morocco, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, sisi tunakwenda kuwa hosti. Tukiwa hapa Tanzania, CRDB imejipangaje na nyie kutumia fursa hiyo kwa kutumia CRDB?
Sisi nadhani umeshatuona vibe yetu. Kwenye michezo nimekuambia tupo, lakini sisi tuna falsafa yetu kwamba ulipo tupo. Na katika michezo ambayo inaendelea sasa katika AFCON tumejipanga kushiriki kwa kushirikiana na TFF kuwa sehemu zote ambako mashindano yatafanyika. Najua itakuwa hapa Dar es Salaam, itakuwa Zanzibar, itakuwa Arusha, kote tupo.
Hongera.
Na tumejiandaa kuhudumia sio wachezaji, wageni watakaokuja, wananchi waliopo katika fursa zote, kulipa malipo, matangazo sahihi na kuwezesha katika ushauri mbalimbali ambao watauhitaji wakati huo.
Hao ndio CRDB Benki ambao wamejipanga kweli kweli. Kazi kwako kuhakikisha kwamba nao unaweza kuitumia benki ya CRDB ipasavyo, hasa katika sekta hii ya michezo. Tumalizie, tunakwenda Machi 8. Wewe umekili hapa, wewe Majidi ni mwananchi Young African. Mchezo ule nikiri tu kwamba ndio utakuwa unatoa hatima na taswira nzima ya kuelekea kwenye ubingwa. Mchezo wa aina gani unapokwenda kukutana na mtani wako ambaye mpaka hivi sasa umemtangulia point kidogo?
Unajua hizi timu mbili ndio timu pendwa nchini, lakini timu zenye wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Nachotarajia mimi ni kuona mpira mzuri, mpira wa viwango na mpira wenye hamasa. Na natarajia na ushabiki utakuwa vile vile wa pande zote mbili, ambako timu ya Yanga, timu ya Simba zitashindana kuwapa fursa watazamaji ambao ni wapenzi wa timu hizo kuenjoy mpira. Lakini najua timu bora ndio itakayoshinda.
Mimi sitaki kuongeza na neno na ninaomba niishie hapo alipoishia mkurugenzi wa CRDB Benki Majid Nsekela akisema kwamba timu itakayotumia vyema fursa kwenye dabi ya Kariakoo basi huyo ndiye atakayekwenda kuchukua pointi 3 katika siku hiyo. Mr. Majid, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Na Ndio.
Nashukuru sana Azam. Kazi yenu ya kutukuka.
Asante sana.
Tunajivunia sana kwa nanyi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
CRDB wanasema ulipo nao wapo. Mimi ni Beautiful Kanyigo, Sports Lady Teams wa Karugira. Basi endelea kusalia hapo, viwanjani bado inaendelea hasa katika nyanja za kimataifa.